Ambayo huenda sambamba na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kusema kweli ndiye mwasisi wa taifa hili. Lakini pia kesho taifa litashuhudia kuzimwa kwa Mwenge wa Uhuru. Sasa sisi kama UVCCM wilaya Kigoma mjini tunaadhimisha wiki ya vijana kwa kongamano, na mgeni rasmi katika shughuli hii ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigoma, lakini wadhamini wetu wakubwa kabisa wa shughuli hii ni benki ya CRDB. CRDB oye! CRDB oye! Kigoma oye! Aruta! Aruta! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe!
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam. Ndugu mgeni rasmi, ndugu waalikwa wote, makundi mbalimbali, vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini na vijana wa Kigoma mjini, karibuni sana kwenye tukio letu la siku ya leo. Kama tulivyotangulia kuambieni awali kwamba tukio la siku ya leo ni maadhimisho ya wiki ya vijana ambayo ilianza tangu tarehe 8 na kilele chake ni siku ya kesho tarehe 14. Lakini Jumuiya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kigoma mjini ilipanga kufanya maadhimisho hayo kama sehemu ya kutimiza adhima ya nchi kufanya siku ya leo tarehe 13. Hivyo vijana wote karibuni sana. Lakini pamoja na hayo tunapenda kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwa sababu kesho siku ya tarehe 14 nao pia ni siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Hivyo tutaungana yote mawili kwa pamoja. Kwa hiyo vijana tujiandae. Leo siku ya leo tuko kwa ajili ya kongamano la vijana wa wilaya ya Kigoma mjini kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Naomba niwapitishe kwa mambo machache, tuanze na utambulisho ili tuweze kutambuana. Nafikiri tunaelewana.
Wilaya, naomba sasa niwatambulishe wafuatao. Naomba nimtambulishe Alson Andulu, meneja wa benki ya CRDB Kigoma. Karibu sana. Baadaye utapata nafasi ya kuzungumza na vijana hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itambulike kwamba CRDB Benki ndio wadhamini wa kongamano hili. CCM oye! Naomba niwatambulishe kwenu Dr. Chaboba Mkangwa. Yeye anatoka taasisi ya kuendeleza zao la chikichi Kigoma, lakini pia ni mwezeshaji, atatoa mada katika kongamano hili. Karibu sana Dokta. Naomba nimtambulishe kwenu Atuketile Mwasalamba, afisa mipango SIDO, ambaye anamwakilisha meneja wa SIDO mkoa wa Kigoma. Yeye pia atatoa mada hapa kwenye kongamano. Oye. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja nao pia yupo Mama Monica Kalela, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigoma mjini. Karibu sana Mama Monica. Asante sana mama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa ulipo umeambatana na kamati yako ya usalama ya wilaya. Naomba wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya kwa umoja wenu msimame muwapungie mkono vijana hawa. CCM oye! Tuwapigie makofi sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa kawaida tulipaswa kuanza saa 3 kamili asubuhi, lakini tumechelewa kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tukijivuta kuingia ukumbini. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa ratiba yetu, baada ya utambulisho, kilichokuwa kinafuata ni risala ya Umoja wa Vijana wa CCM kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa sababu hiyo, bila kupoteza muda, naomba niendelee moja kwa moja. Naomba sasa nisome risala ya Umoja wa Vijana wa CCM kwako wewe Mheshimiwa mgeni rasmi.
Katika kongamano la vijana na fursa za maendeleo ya kiuchumi tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Hamis Kali, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM, wawezeshaji, washiriki wote, wadhamini wetu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM kwa niaba ya vijana wote wa wilaya ya Kigoma mjini, tunayo furaha kubwa kuungana nawe katika maadhimisho haya ya wiki ya vijana, ambapo pamoja na mambo mengine sisi tumeona tuadhimishe kwa mtindo wa kongamano, ambapo vijana tuliowaalika watapata nafasi ya kujifunza na kuona fursa za maendeleo ya kiuchumi zinazowazunguka kadiri ya watoa mada watakavyowasilisha. Ndugu mgeni rasmi, wiki ya vijana kitaifa ambayo huadhimishwa kila mwaka kuanzia tarehe 8 hadi 14 Oktoba huenda sambamba na kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuzima kwa Mwenge wa Uhuru baada ya kukimbizwa nchini kote. Wiki hii huwaweka pamoja vijana wakijadili masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Vijana hukutana na kufanya makongamano kujadili masuala yao, kama ambavyo leo vijana wa CCM na vijana wasiokuwa CCM ambao wanawakilisha makundi ya bodaboda, bajaji, wavuvi, wajasiriamali na kadhalika katika wilaya ya Kigoma mjini tumekutana. Kongamano hili ambalo limebeba kichwa cha habari vijana na fursa za maendeleo ya kiuchumi, wawezeshaji watapata nafasi ya kuwasilisha mada tatu. Moja, elimu ya ujasiriamali; mbili, fursa za kiuchumi; na tatu, mchango wa Mwalimu Nyerere katika uchumi wa sasa. Na baadaye tutapata neno kutoka benki ya CRDB ambao ndio wadhamini wetu wakubwa wa kongamano hili. Kisha washiriki wote watajadiliana na kutoka na azimio moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunapokutana katika kongamano hili tunaenzi fikra za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye siku zote katika enzi za uhai wake yeye alitaka Watanzania tupambane na adui ujinga, maradhi na umaskini. Alisisitiza sana kufanya kazi ili kuweza kujitegemeza. Ndiyo maana tukatamani tuutazame mchango wake katika uchumi wa sasa. Vijana kwa sasa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kukosa ajira licha ya kusoma sana. Serikali yetu mara kadhaa imekuwa wazi sana kuwa haitengenezi ajira bali inatengeneza mazingira ya vijana kuweza kujiajiri. Mfano mzuri tumeona mradi wa BBT, yani Build Better Tomorrow. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuyafikia malengo haya na mengine, kwa kuwa Umoja wa Vijana wa CCM ndicho chombo pekee cha kuwasemea vijana na kuwaunganisha na taasisi na asasi mbalimbali, tunatamani kusema yafuatayo. Moja, taasisi za kibenki zipunguze masharti ya mikopo ili hata vijana wasiokuwa na dhamana waweze kukopesheka, waendeshe biashara na tayari watakuwa wamejiajiri. Mbili, serikali iharakishe utaratibu wa mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri zote nchini ili vijana waendelee kupata mikopo wajikwamue kiuchumi. Tatu, vijana wakopesheke mmoja mmoja badala ya kuungana katika vikundi, kwa sababu tumepata kushuhudia kesi mbalimbali za vijana wanadhulumiana baada ya kuungana. Wengine wametoroka na pesa, hivyo kuwapa wakati mgumu wale ambao wanapenda kufanya kazi na kuanza kuwatafuta wenzao. Ipo changamoto kubwa kwa vijana wa bodaboda ambao hukamatwa kwa makosa mbalimbali, wanawekwa mahabusu muda mrefu. UVCCM tunashauri badala ya kuwaweka mahabusu muda mrefu, kama makosa yao ni madogo madogo, mfano kutokuwa na leseni, kofia, waruhusiwe kuondoka, halafu wakileta leseni au kofia wapewe pikipiki zao. Wavuvi hasa vijana wanaoanza hawana vitendea kazi. Serikali wasaidie kupata vitendea kazi kupitia taasisi zinazotoa huduma za kifedha. Ndugu mgeni rasmi, Mwalimu Nyerere katika enzi za ujana wake, mbali na kupigania uhuru wa Tanganyika, baadaye alikuja kushiriki ukombozi wa bara la Afrika. Mzee huyu aliyetangulia mbele za haki daima atakumbukwa milele, na ndiyo maana Kanisa Katoliki duniani kote lipo kwenye mchakato wa kumchunguza na kutambua mchango wake, na litakapojiridhisha Nitamtangaza kuwa mwenye heri na baadaye kumtangaza kuwa mtakatifu. Hivyo vijana wa Tanzania kwa ujumla tunayo kila sababu ya kumwenzi baba wa taifa, ili katika falsafa zake mbalimbali, ambapo kwa maneno mengine serikali iendelee kutengeneza mazingira rafiki ya kuwawezesha vijana waweze kujitegemeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio yetu kwamba kwa uwezo wa Mungu Oktoba 2024 vijana hawa watakuja na shuhuda mbalimbali zinazotokana na kongamano hili. Mungu ibariki UVCCM, Mungu ibariki CCM, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Lakini niombe radhi katibu wetu wa CCM ambaye ndiye mlezi wa jumuiya hizi kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu, ni muombe mama yetu Mama Zainab Kasimba ufike hapa mbele ili uweze kusalimiana na vijana wako, lakini pia useme neno ambalo ni salamu za Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Kigoma mjini, wajumbe wa mkutano huu, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi mbalimbali mliohudhuria kongamano la Umoja wa Vijana wilaya ya Kigoma mjini. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kuweza kujumuika pamoja na vijana wangu wa wilaya ya Kigoma mjini katika kongamano ambayo huwa inaenda kila mwaka katika mwezi huu na tarehe kama hii tuliyokuwa tumeipanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana. Kutokana na kanuni ya Umoja wa Vijana, ni watu ambao tumeiandaa ili kongamano tokea mwanzo mpaka hatima hii tuliofikia leo. Mimi wanangu niwahusie jambo moja, tusikilize tutakacholishwa hapa leo kwa makini na tukakifanyie kazi, kwa sababu serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na jitihada zake nyingi anazozifanya kwenu nyinyi vijana, hajakidhi matakwa ya kuwaajiri vijana wote ambao mmemaliza vyuo vikuu na fani mbalimbali ambazo mlizokuwa nazo watoto wetu. Lakini mtakapokuwa mmelishwa chachu hasa ya ujasiriamali, naomba mfanyie kazi, na pale Mwenyezi Mungu atakapojalia kuwaona katika fani zenu, mtaweza kupata ajira na mkaendeleza maisha ya hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi na vijana, ninawashukuru sana, asanteni sana na karibuni sana katika kongamano.
Asante sana katibu wetu wa CCM wilaya Kigoma mjini. Sasa mwenyekiti wa vijana, karibu kwa neno na umkaribishe mheshimiwa mgeni rasmi.
Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kali, katibu wa Chama cha Mapinduzi mama yangu Abdurrahman Kasimba, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, meneja wa CRDB Bank ambao ndio wadhamini wetu, wawezeshaji wa mada za leo, kamati ya ulinzi na usalama, afisa tarafa wa tarafa ya Kigoma Kaskazini, vijana wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake imempendeza siku ya leo vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wengine wa wilaya ya Kigoma mjini tumeweza kukusanyika leo kwa ajili ya maadhimisho ya wiki ya vijana siku ya leo. Lakini ndugu mgeni rasmi, nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nitashindwa kuwashukuru benki ya CRDB kwa namna ambavyo wameona ipo haja ya kuja kukaa pamoja na vijana na kutuwezesha kufanikisha jambo letu la leo.
Ndugu mgeni rasmi, niendelee kukushukuru pia na wewe kwa kutenga muda wako na kuona ipo haja ya kuja kutusikiliza sisi vijana. Na niseme vijana karibuni, leo tutaelimishwa, leo tutaelezewa masuala mbalimbali yanayotuhusu sisi vijana, na ni imani yangu mambo hayo yanaenda kutubadilisha vijana wa wilaya ya Kigoma mjini. Ndugu mgeni rasmi, sisi sote tunafahamu kuwa vijana wote Tanzania wapo katika maadhimisho ya wiki ya vijana, lakini sisi vijana wa Kigoma mjini tunatambua kuwa vijana wa wilaya yetu, wilaya ya Kigoma mjini, sasa tunahitaji kusikiliza ajenda nyingi. Vijana tunazo ajenda nyingi, lakini ajenda kubwa ambayo tunahitaji ni ajenda ya ukombozi wa kifikra, lakini fikra ambazo zitaenda kutujenga kiuchumi ili tuondokane na uchumi tegemezi. Kwa makusudi hayo ndio maana Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeamua kuwa daraja na kiunganishi cha vijana wote wilayani kwetu, ili vijana waweze kuzijua fursa mbalimbali na ni namna gani ambapo wanaweza wakaziendea fursa hizo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wanaendelea kuleta miradi mikubwa ya maendeleo na ambayo kimsingi inaenda kuzalisha ajira za moja kwa moja na ajira za muda. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu kuwa hivi karibuni utakuja kuzinduliwa mradi wa SGR ambao unataraji kuajiri vijana zaidi ya 2000. Lakini juzi tumeona utiwaji wa saini wa ujenzi wa cherezo na meli mpya, na pale tumeelezwa kuwa zitazalishwa ajira zaidi ya 300. Ombi langu kwako mgeni mkuu wetu wa wilaya, ajira hizi sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaomba serikali yako ikasimamie ajira hizi zikawanufaishe vijana wa hapa hapa Kigoma na ikiwezekana Kigoma mjini. Zipo tabia za kuona kwamba huenda vijana wa hapa hawana maarifa wala hawana ujuzi wa kuziendea fursa hizo, lakini tunaamini vijana wetu wapo wengi wenye uwezo, tunaomba waajiriwe ili na wao waweze kujikwamua kiuchumi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe vijana wenzangu, baadaye tutapata nafasi ya kuelezea yale ambayo tunahisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na watu wa taasisi ya fedha benki ya CRDB na watu wa SIDO wanaweza kutusaidia. Naomba niwashukuruni sana na niwakaribishe kwenye kongamano hili, na kwa kusema hivyo niombe nikukaribishe Mheshimiwa wetu Mkuu wa Wilaya uweze kutufungulia kongamano letu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kigoma mjini, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mwenye shughuli hii leo na kamati yako yote ya utekelezaji, kamati ya usalama niliyoongozana nayo, lakini wadau mbalimbali, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, meneja wetu wa CRDB pamoja na wadau wengine ambao tumeambatana nao. Ndugu zangu vijana wenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hebu tusimame. Tukio la leo linafanana na mambo ninayotaka kuyasema. Vijana, vijana, vijana tayari kulitumikia taifa, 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 kulitumikia. Bado mapambano. Vijana msilale, vijana msilale, vijana oye, vijana oye.
Tunakwenda kuandika historia ambapo kesho tarehe 14 mwezi wa 10 2023 tunakumbuka mpendwa wetu, babu yetu, baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, harakati za kupigania uhuru, kupambana akiwa kijana, na hata alipopata kuwa waziri mkuu alikuwa na miaka 38 tu, na baadaye alipokuja kuwa rais wa Jamhuri wa Tanganyika hapo 961, tulikuwa bado hatujawa Tanzania, alikuwa na miaka 39. Alikuwa kwenye umri wa vijana, na vijana umri ni kuanzia miaka 18 mpaka 45. Hapo unasema ni kijana aliyekomaa, lakini bado Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisimama na hayo. Lakini kana kwamba haitoshi, mtakumbuka kesho ni kilele cha kuzima mwenge wa uhuru, lakini mtu wa kwanza aliyepandisha bendera ya taifa letu katika mlima Kilimanjaro alikuwa kijana. Na wakati huo nakumbuka waliokuwepo katika historia tunayoifahamu, 961 Disemba saa 9 usiku walionekana vijana 11 waliopata nafasi kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Miongoni mwa hao vijana 11 yuko kijana aliyeitwa Alexander Nyirenda. Alikuwa kijana kweli kweli. Wakati anapandisha bendera pale alikuwa na miaka 25. Miongoni mwenu ni kati ya yule aliyepandisha mwaka ule 961. Kwa hiyo vijana wana nafasi kubwa, na mpaka alipopandisha bendera wakati huo, na walikuwa ni wanajeshi wakati huo, alifikia mpaka nafasi ya ubrigadia ndani ya jeshi letu. Lakini yeye kapambana, kazaliwa 936, Mwenyezi Mungu alimchukua mwaka 2008 akiwa na miaka 72. Lakini alikuwa ni miongoni mwa vijana waliosimama mstari wa mbele kutetea nchi yetu. Nyinyi vijana wa leo mkumbuke, katika taifa letu, mipaka ya nchi yetu peke yake tunazo zaidi ya kilomita za mraba katika taifa la Tanzania zaidi ya 947,200. Tunapaswa sisi kuwa walinzi wa kwanza kujua mipaka yetu iko salama. Kama waliotangulia walisimama na hayo, na sisi lazima tuonyeshe mfano. Tukiwa vijana tujue tuna kila dhamana ya kuhakikisha taifa letu liko salama, mipaka yetu iko salama, lakini na kuenzi mazuri yote aliyefanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo awali. Lakini amekuwa akiwaachia viongozi waliokuwepo wakati huo. Alikuja Mzee Mwinyi, alifanya kazi nzuri, na mtakumbuka hawa ninaowataja walikuwa vijana wakati huo, walipewa nafasi nzuri. Lakini bado pia mkumbuke, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi katika muungano wetu wa nchi mbili ya Tanganyika na Zanzibar, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Zanzibar, tuliungana kwa pamoja. Lakini katika udugu wetu wa kuoleana, katika udugu wetu kwenye shughuli mbalimbali, kwenye kilimo, hali ya kisiasa, kijamii, lakini na maendeleo kwa ujumla. Leo wako Watanzania walioko Zanzibar, leo wako Wazanzibar walioko hapa. Kwa hiyo sisi tuna udugu wa damu. Ndio maana mnaweza kuona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wa nchi mbili hauwezi kuharibiwa na mtu yoyote abadani. Vijana muwe salama, vijana mpigane kweli kweli, tusimamie mipaka yetu, tusikubali mtu yoyote atakayeturubuni. Lazima Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isimame. Mwalimu Nyerere aliweka misingi vizuri, lakini pia waliungana na mzee wetu Mzee Karume, walifanya kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa salama. Leo hii mnaweza kujionea vijana. Hapo awali yako baadhi ya mambo ambayo hayakuwa mengi kama leo. Shule hazikuwa nyingi, ndio maana ulikuwa ukiambiwa mtaa fulani amefaulu mtoto mmoja, haikuwa na maana kwamba wengine hawana uwezo wa kufaulu. Shule tulikuwa nazo chache. Leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi, mmeona hakuna mtaa hauna shule, hakuna kijiji hakina shule, hakuna kata haina shule ya sekondari, hakuna tarafa haina shule ya sekondari. Kila mahali unapotembea shule zimetapakaa na tumeendelea kuboreshwa. Daktari Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, mkuu wa nchi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameonyesha mfano kwa Watanzania, ameendelea kuhakikisha maendeleo yanafanyika. Leo hii mnazungumza vijana, Ni namna ya pekee Mheshimiwa Rais tunamshukuru, ameweka kigezo cha mapato ya halmashauri zote nchini kutenga 10% kuenda kuwakopesha vijana, 4%, kina mama 4%, lakini na watu wenye ulemavu 2%, jumla yake 10%. Tunakwenda kuandika historia. Vijana wa leo sio wa kulialia. Vijana wa leo mkimbilie fursa. Leo hii muone taifa lilikotoka. Kumbukeni wakati tunapata uhuru, nchi yetu ilikuwa na watu wasiopungua milioni 10,400,000. Wakati tunapata uhuru 961. Wako vijana wasomi hapa, hampendi kuelezea historia mjue. Watu wanazaana kila siku. Baada ya kupata uhuru, tulipotoka baada ya uhuru, tumekwenda mwaka 985 tukaongezeka watu wakawa karibu milioni 27,100,000, tukaongezeka zaidi. Lakini tumekwenda mwaka 2005 tukaongezeka zaidi, tukaja milioni 36,100,000. Leo hii nyie ni mashahidi, tunazungumzia milioni 61,700,000. Manake Watanzania wanaongezeka, mipaka ya nchi yetu ni ile ile, ardhi yetu ni ile ile. Tuna kila sababu ya kuilinda kama vijana, tuna kila sababu ya kuwaenzi watangulizi wetu, wazee wetu, viongozi wetu waliotangulia. Walitanguliza uzalendo mbele, walitanguliza ujamaa mbele, waliweka umoja, mshikamano, ushirikiano. Wewe uwe na madigrii mangapi, wewe uwe na nyumba ngapi, wewe uwe na magari mangapi, wewe uwe na uwezo wa aina gani, lakini wewe lazima uwe mzalendo wa nchi ya Tanzania, lazima uwe mjamaa wa nchi ya Tanzania, lazima uheshimu utawala wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima uheshimu mamlaka ya nchi zetu. Tunataka tuone vijana wa leo wasio walalamikaji, vijana ambao wanasimama kuitanguliza nchi yao mbele. Tunataka kuona fursa zilizoko wapate vijana. Kila mahali tumeona vijana, na Mheshimiwa Rais anateua vijana kwenye nafasi za uongozi. Nyie mnafahamu leo hii hivi karibuni, hatujamaliza hata mwezi, tunaye naibu waziri mkuu ni kijana Daktari Doto Biteko. Lakini huo ni mfano tu, lakini wengine walioko ni wengi. Tuna kila sababu ya kujua kwamba vijana mna nafasi kubwa sana. Vijana sio wa kulalamika, vijana ni wa kuchungulia fursa na mkazifanyia kazi. Na uzuri wa fursa zetu zinamlenga kila mtu, lakini ingependeza sana kijana wa leo awe wa mfano, aitetee nchi yake vizuri, lakini fursa zilizoko ziwanufaishe nyinyi. Amesema katibu wetu hapa sasa hivi namna ambavyo leo katika wilaya yetu peke yetu tunayo miradi ya kimkakati mingi, anaisema nani? Hivi leo siku zote tunamwacha Mheshimiwa Rais ndio anasema kule. Hivi leo tunawaacha mawaziri ndio wanasema kule kwenda kuzindua miradi. Hivi leo tunawaacha wakuu wa mikoa ndio wanasema. Hivi leo tunawaacha wakuu wa wilaya ndio wanaongea. Hivi leo tunawaacha katibu mkuu ndio anahangaika. Leo tunawaacha wenezi wa taifa ndio wanahangaika. Hapana, vijana wa leo tangulizeni fursa kwa Watanzania, waambieni yaliyoko. Hivi juzi tumeshuhudia mkataba wa zaidi ya bilioni 630 katika kujenga meli za kisasa. Meli hapa Ziwa Tanganyika bilioni 159, tunakwenda kujenga meli nyingine Ziwa Victoria. Lakini pia tunajenga Cherezo hapa. Maana yake tunakwenda kutengeneza meli ya kisasa inayoenda kutoka hapa inabeba magari madogo 64. Yaani kwa lugha nyingine, nyie mlioko hapa ingekuwa magari ndio mnajaa pale, lakini inakwenda kubeba historia makontena zaidi ya 25. Kama ingekuwa ni magari makubwa ya semitrela 25. Huu ni uchumi. Ningetamani kuona vijana wa leo tunaokwenda kuweka historia tuwe ni miongoni mwa robo tatu ya vijana wawe kwenye uwekezaji ule, wafanye kazi kwenye hayo maeneo. Na mimi nikiwa mkuu wenu wa wilaya nitapata faraja na kuona najivunia vijana wangu 30, 40, 50 ndo wanafanya kazi kwenye miradi mikubwa iliyoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu uwezo mnao. Lakini kana kwamba haitoshi, leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuandika historia hapa, standard gauge. Watu wamezoea Kigoma ni mwisho wa reli, itakuwa mwanzo wa reli. Tunatamani kuona vijana wengi wapate fursa mle wanaotoka Kigoma na maeneo mengine. Lakini leo si hayo tu, tunajenga hospitali ya kisasa hapa. Tunataka vijana mlioko hapa mpate fursa kwenye mambo makubwa kama hayo. Kuna vijana wa kawaida waliomaliza level za kawaida, form 4, form 6, wenye certificate, wenye diploma, wenye degree, wenye masters, wenye PhD watapata nafasi kwenye haya maeneo.
Kwa hiyo vijana, uadilifu, uaminifu, tusio watu wa kulialia, tusio watu wa kulalamika. Tujue taifa hili limejengwa misingi ya uzalendo, misingi ya ujamaa, misingi ya kujua tunatanguliza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kuona fursa zilizoko, vijana wa Kitanzania tunaoanza na wa Kigoma nilioko wapate fursa hizo. Tuna mahali tunajenga cherezo, mtapata nafasi ya kwenda kutumika mle. Tunatamani kuona soko la kisasa la Mwanga Center linajengwa zaidi ya bilioni 16. Tunataka tuone nyinyi mnakwenda kutumika pale, mpate fursa kuwa na fremu pale, mpate vibanda pale, soko la ghorofa 3. Ningetamani kuona vijana 30, 20 wako pale, wanapata kipato, wanatangaza Tanzania, wanaitangaza Kigoma, ikionyesha kwamba walipo wao na miradi hiyo ndio usimamizi mkubwa, wanapata fursa pale. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee na heshima kubwa anajaribu kuona kutengeneza mkakati wa kuweka miundombinu vizuri, barabara zinajengwa, tunaweka taa za barabarani. Hivi kijana wa leo unafikiri nini? Hakuna sababu ya kulala. Unalala masaa 24 siku nzima unakoroma. Nchi inakwenda kasi kuliko mwanadamu. Punguza kulala, tafuta fursa. Ukilala masaa 2 yanatosha, ukilala masaa 4 yanatosha. Chungulia fursa uone duniani watu wanafanya nini. Wanaacha kulalamika. Ukipata fursa unaitumia. Kama kuna mahali una fremu yako, una kigenge hapo, tumia fursa. Waite watu waje wasaidie kufanya kazi yako, waite watu watumie fursa yako pale. Tunataka tuone Watanzania wanatumia fursa tulizonazo. Kwa hiyo nina imani tunapoletewa miradi ya kimkakati katika nchi yetu, katika wilaya yetu, leo tunajenga chuo cha kisasa na kinakuwa chuo kikuu cha TIA, usimamizi wa fedha na mambo mengine. Zaidi ya wanafunzi 2500 watakuwa pale mnapojua pale Kamara, lakini zaidi ya watumishi 200 watakuwa pale. Hizo ni fursa. Ningeona tunapoelekea huko ambako tunakwenda sasa kuweka historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hii siku zote wiki nzima muwe mnatafakari maendeleo haya ni ya watu, mafanikio haya vijana wasiachwe nyuma, mafanikio haya muwe ni sehemu yenu, lakini muyapiganie, muyalinde kwa pamoja, mpate fursa ili tutumie nafasi hii. Tunaposimama tunasema, unamuona kijana yule ni moja kati ya vijana ambao wametoka Kigoma, ni fursa ambazo wamezipata. Leo tunajengewa uwanja wa ndege wa kisasa bilioni 58. Natamani kuona vijana wanapata nafasi kwanza kufanya kazi pale wakati airport inajengwa, lakini hata baada ya kuwa airport imekamilika wapate fursa ya kuwa pale. Mimi nipo, itakapofika masharti ya kupata ajira, hata mimi naweza kuomba nafasi 2, 5, 10 ambazo mna uwezo nazo kwa sifa watakazozitoa, ili muwe mabalozi vijana wa Kigoma kwamba mafanikio haya na sisi tumo. Itapendeza sana. Hii mikopo ninayoisema 4% kati ya 10%, mpate fursa. Changamoto tulionayo kwa vijana, lazima tuambie ukweli. Fedha zipo. Mnapoambiwa mjiunde kikundi, kila mtu ana mawazo yake, yaani anafikiri tofauti na kikundi kinavyowaza. Mwingine anatamani apate bodaboda, mwingine anatamani mtengeneze fremu ya kuuza nguo, mwingine angetamani mtengeneze sehemu ya chakula. Sasa hamna coordination ya kuwaza muwe na idea moja. Matokeo yake mkipewa mkopo mko 10, mmepewa milioni 10, mnafika kwenye mlango wa yule aliyewapa fedha, mnamwita yule mwenyekiti, naomba tugawane, kila mtu apate milioni moja moja, tutakutana kwenye marejesho. Alikwambia nani hayo maneno? Manake utarejesha nini? Kwa hiyo unakuta hamwezi kufikia malengo kwa sababu hamna mawazo ya pamoja. Tengenezeni ya mawazo ya pamoja ili sisi tuwape fedha, mtumie fursa. Airport ile ningetamani kuona vijana wameanzisha supermarket pembeni, ningetamani vijana waanzishe pharmacy pembeni, ningetamani vijana wametengeneza eneo moja zuri wanauza migebuka pale. Tumepata nafasi Lake Tanganyika hapa ukumbi wetu, tungetamani kuona vijana wanatumia fursa. Fursa gani hiyo? Leo tuna ligi daraja la kwanza, ligi kuu hapa inasimamiwa na NBC. Tungetamani kuona mashujaa wametupa heshima. Hivi inashindikanaje nje pale? Tuna fremu nzuri, vijana wanatengeneza, wanachoma samaki wa kisasa, mgebuka pale na maneno mazuri. Hakuna mgebuka duniani zaidi ya Kigoma.
Angalia anavong'aa hapa. Hiyo ni fursa kwenu, fedha zipo, lakini mnatanguliza kulala. Afadhali mpunguze kulala, tufanye kazi ambayo itatuletea matunda leo. Tuna maeneo mbalimbali, Katosho pale tunajenga stesheni ya kisasa ya mizigo pamoja na ile standard gauge iko pale, lakini stesheni itakuwa pale, lakini bandari kavu iko pale pembeni. Mkipata fursa mkawekeza, mtakuja kuwa maluwatani. Tumieni fursa hiyo, chungulieni fursa hiyo. Wote leo mnaowaona wamefika hapa walianza vijana. Mbuyu ulikuwa kama mchicha, leo ndio umekuwa mkubwa namna hiyo. Vijana uwezo mnao, vijana mnafikiri, vijana ni matomaso, hamko tayari kuacha jambo mnaliona kwa macho. Unatamani uguse, unatamani uone, unatamani ufanye. Sasa leo mna fursa nzuri sana ya kuweza kuitumia. Tumieni nafasi. Tunao mpaka wabunge leo ni vijana. Tunaye Mheshimiwa Makanika ni vijana, kijana mwenzenu ameonyesha mfano kuwa kiongozi. Wako vijana wa namna hiyo. Nimetolea mfano ambaye yuko kwenye wilaya yangu, lakini Tanzania nzima tuna majimbo 264. Wako kina Mheshimiwa Mavunde, waziri wa madini, ni vijana wadogo, lakini kuna vijana wengine wa aina hiyo wanaonyesha mfano, wanapewa kazi, wanadeliver, na nyinyi mna kila sababu ya kujipanga. Leo hii tunapokwenda kuweka wiki ya vijana, iwe ni mfano wa kuigwa. Yako mambo tushirikiane, tuone vijana, hakuna sababu ya kulialia. Sisi tupo, tutumie fursa kila mahala. Mna uwezo leo mkasema mmepata eneo, mkaanzisha kilimo. Hivi inashindikana nini? Yuko mtu ametoka Mbeya amekwenda kufanya kilimo cha kisasa cha kahawa aina Arabika. Manake anakwenda kugawa mbegu bure zaidi ya milioni 5 mbegu miche. Manake anataka soko aliteke kule. Tunashindwa nini sisi kutafuta ekari 50 mahali fulani? Tukawa na umoja wetu, tukawa na kikundi cha vijana. Lakini tunalima, watu wanalima mananasi. Kigoma ardhi ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, mpate fursa hiyo. Maeneo ya Mahembe, maeneo ya Nkungwe huko, mnaenda mpaka Mgumile, mngeenda mpaka Mkigo, Nyarubanda. Nyinyi ni wilaya moja yenye halmashauri mbili, mnaweza kwenda kule mkapata mashamba, mkalima mahindi, mkalima maharage, mkalima alizeti, mkalima michikichi, mkalima na mazao mengine. Hakuna haja ya kulala. Tunakaa mahali mnasikitika, mnanungunika, mmezoea, mnataka tutengeneze utaratibu kwamba kijana huyu anapenda ugali wa shikamoo, yaani umwambie shikamoo baba alafu akupe ugali. Tuondoke huko, tunataka tufanye kazi zionekane. Sote tulikuwa vijana kama nyinyi, lakini tuliamua kujitoa, na nyinyi jitoeni. Leo tunapokwenda kwenye historia yetu katika taifa letu, maadhimisho haya ya wiki ya vijana iwe ni mfano, tuonyeshe mfano. Ikiwezekana mwenyekiti wa vijana ueleze kijana fulani tulikuwa naye leo yuko mahali fulani, kijana fulani tulikuwa naye leo yuko hapa. Mwenyekiti wa vijana mwenyewe ni mwalimu, manake ametoka mahali, amegundua, amepata elimu, leo anaweza kuajirika mahali popote. Tunataka kuona vijana wa namna hiyo. Mtafute fursa, mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi pale mnapoona kuna jambo, mkuu wa wilaya asimame na timu yake, tutashirikiana, nitasimamia shughuli yenu, mtaipata na mfanye kazi ionekane, iwe ni mfano kwa vijana wengine. Tungetamani sana kuyaona hayo. Ndugu zangu, mimi ni washukuru sana kwa waandaaji wa semina hii, ni muhimu mno, bila kujali wako vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wasiokuwa na Chama cha Mapinduzi, lakini wako wa vyama vingine. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umeanzisha, lakini tunazungumzia vijana kama vijana wa taifa letu. Vijana ni nguvu kazi, vijana mnategemewa, vijana mtakuja kuwa viongozi, na wengine leo ni viongozi. Tujivunie kupitia kwa vijana. Kuanzia leo msiwe watu wa kulialia, hebu mfanye jambo likawa, watu wengine waonyeshe mfano. Nikushukuru sana mwenyekiti wa vijana na timu yako, lakini katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa heshima kuja kuwa sehemu ya vijana hawa. Mimi niwatakie kila laheri na semina hii. Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu awatangulie, mfikiri vizuri na mtumie fursa tulizo nazo. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu ibariki Kigoma na vijana wake. Asanteni sana. Nitamke rasmi sasa semina hii adhimu ya maadhimisho ya wiki ya vijana Tunapoelekea kuzima mwenge, nimeifungua rasmi. Mungu awabariki sana.